Tunaendelea na kitabu chetu cha Bulughul Maram na tumeuanza mlango wa udhu na tunaangalia mwanzo kabisa fadhila za kupiga mswaki kabla ya udhu na kabla ya sala. Hadithi ni ya Abi Huraira, Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bi asiwak maa kulli udhu, lau sikuhofia uzito kwa umma wangu ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotaka kutawadha. Na riwaya Imam Muslim, laula an ashukka ala almu'minin la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, lau sikuhofia uzito kwa Waislamu waumini ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotaka kuswali. Sasa Imamu Nawawi anaendelea kutoa faida na mafunzo na hukumu mbalimbali katika hiyo hadithi. Anasema fihi dalilun ala fadilati siwaki inda kulli sala, katika hiyo hadithi kuna dalili ya ubora na fadhila za kupiga mswaki katika kila sala. Waqala Nawawi, na amesema Imamu Nawawi rahimahullah akizungumzia hiyo hadithi pia, inna siwaka mustahabun fi jamii lawqat, kupiga mswaki ni sunna na kunahimizwa katika nyakati zote, muda wowote ule mtu ukipiga mswaki kwa nia ya ibada ni vizuri na unapata thawabu. Walakin fi khamsati awqatin ashaddu istihbaban, lakini kuna nyakati tano ile sunna inakuwa ina nguvu mno. Kuna nyakati tano. Namba moja, inda sala, mtu anapotaka kuswali, karibia ya swala akapiga mswaki, kuna fadhila kubwa. Namba mbili, inda alwudhu, anapotaka kutawadha akapiga mswaki, fadhila kubwa. Namba tatu, inda qiraati alquran, anapotaka kusoma Quran. Umechukua mushafak, una msahafu, unataka kusoma kitabullah, ayatullah, ukapiga mswaki ili unavyoyasoma maneno ya Allah, yaani mdomo wako utoe harufu nzuri, hiyo ni bora. Namba nne, inda listiqadhi minan naum, wakati wa kuamka kutoka usingizini, inahimizwa sana kupiga mswaki. Na namba tano, inda taghayyuri lfami, mdomo unapobadilika ukawa harufu yake si ya kawaida, ni vyema na ni bora kupiga mswaki. Tukiendelea kuiangalia hadithi ya Mtume, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli udhu, fi riwaya inda kulli sala. Tukiangalia katika sherehe za Muwatta, kwa sababu hii hadithi imepokea Imam Malik kama alivyosema Al-Hafidh, rawahu al-Imam Malik. Sasa tukiangalia sherehe ya Al-Qadhi Abul Walidi Al-Baji ambayo inaitwa Al-Muntaqa, ukienda katika kitabu Tahara babu majaa fi siwak, ni hadithi ya 141 na 142 katika Muwatta. Katika hiyo sherehe ambayo ni Al-Muntaqa utakuta kwamba faida pale mojawapo ni kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam al-amir bil ahkami wa ijabiha, Mtume kumbe na yeye amepewa mamlaka ya kutoa amri ya hukumu mbalimbali na kulazimisha baadhi ya vitu. Ndio maana alitaka kulazimisha mswaki, maana ana uwezo huo, Allah amempa nafasi hiyo, lakini kwa kutuonea huruma umma wake akaacha kutuamrisha, kama alivyoacha kuswali swala ya tarawih jamaa baada ya kuswali siku mbili siku tatu, kwa kuogopea isije ikalazimishwa ikawa ni uzito kwetu. Mtume ametuonea huruma sana. Faida nyingine anasema qad nadaba sallallahu alayhi wasallam ila siwak. Hapa tunajifunza Mtume ameimiza sana mswaki. Kaifa la, miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya mwisho mwisho wa uhai wake, fi akhiri hayatihi, ni kupiga mswaki. Kisa maarufu, amekuja kaka yake Aisha radhiallahu anhuma na mswaki. Mtume akatoa macho kuangalia mswaki. Mama Aisha akajua kwamba Mtume ana hamu na ule mswaki. Mama Aisha akauchukua, akakata sehemu iliyopigwa na kaka yake, akauandaa tena, akapiga Mtume. Mtume amepiga, muda si mrefu Akaelekeza macho juu, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, akawa ikhtarahu Allahu ila jiwarihi wa tawaffahu Allah. Utaona kwamba katika kuonesha mapenzi ya mswaki na uzito wake ndicho kitu ambacho amekifanya mwisho mwisho wa uhai wake sallallahu alayhi wasallam. Naam. Pia faida nyingine tunajifunza hapo ambayo imetajwa katika Al-Muntaka, hirsuhu sallallahu alayhi wasallam ala takhfifi anhum. Tunajifunza pupa ya Mtume juu ya kuwaletea wepesi umma wake. Naam. Na huu ndio Uislamu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Tukiangalia sherehe nyingine ya Muwatta ambayo ni At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Maani wal Asanid, kitabu cha Al-Hafidhu Ibn Abdul Barri Al-Maliki, yeye kwake ni hadithi hiyo ya hadithi ya 169, na ameileta wakati anazungumzia mashekhe wa Imam Maliki, shekhe ambaye ni Muhammad ibn Shihabi Az-Zuhri. Kwa ameileta hii hadithi laula an ashuka ala ummati. Hii hadithi Imam Maliki ameisikia kutoka kwa shekhe wake ambaye ni Muhammad ibn Shihabi Az-Zuhri. Sasa Ibn Abdul Barri kama mwana wa chuoni mkubwa, faida baadhi ya vitu ambavyo amevileta, kuna maelezo mengi pale, lakini baadhi ya vitu ambavyo vipo pale anasema qad ruwiya anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu kana yastaku wa huwa saimun. Imepokewa kwa Mtume kwamba Mtume alikuwa akipiga mswaki akiwa amefunga. Pia Ibn Umar, Umar mwenyewe, Ibn Abbas, Abu Huraira, Aisha radhiallahu anhu. Kwa hiyo lile swala alolisema Imam Bukhari, mswaki anapiga mfungaji asiyekuwa mfungaji, hakuna dalili ya kumvua mfungaji. Baadhi ya wasomi wa Kishafi wanasema kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithi Kudusi amesema la khalufu fami as-saimi atyabu inda Allahi min rihil miski. Wanasema ile harufu inayotoka katika mdomo wa mfungaji ni bora kwa Allah, Allah anaipenda kuliko harufu ya miski. Kwa anasema ukipiga mswaki unaondoa harufu anayoipenda Allah. Waljawabu ala dhalika yuqal waradu ala dhalika naqul wa fi radi ala dhalika naqul. Jibu ni kwamba wanachuoni wanasema hiyo harufu anayoipenda Allah kutoka kwa mfungaji ni harufu ambayo haitoki kwenye meno, inatoka tumboni, natijata khuluwi lmaida ani taami washarab, kutokana na tumbo kuto kupata chakula na kinywaji. Kwa hiyo ukipiga mswaki hiyo harufu hauiondoi anayoipenda Allah, kwa sababu mswaki unaondoa harufu mbaya kwenye meno na sio harufu inayotokana na kutokula. Na ndio maana unaona kama mtu hajakula muda mrefu, hata akipiga mswaki bado kuna harufu fulani ina mtu anaihisi, kwa sababu ile sasa inatoka tumboni. Kwa hiyo si sahihi kwamba mfungaji asipige mswaki eti ataondoa harufu anayoipenda Allah. Hadha alkalamu laisa sahihan au laisa bisahihin. Faida nyingine, fihi dalilun ala fadli taisiri fi umuri diyana. Katika hiyo hadithi tunajifunza kuna ubora wa kuleta wepesi katika mambo ya dini. Wa anna ma yushaqu minha makruhun, na kwamba uzito wowote, mtu kuleta uzito katika dini, ilo jambo halikubaliki. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema katika kuonesha umuhimu wa wepesi katika dini ya Kiislamu, Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Hiyo ni aya 185 katika Bakara. Lakini naam, anasema Ibn Abdul Barri anasema kwamba ala tara anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lam yukhayyar baina amrayni illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithma fa in kana ithman kana ab'ada an-nasi bihi. Hata Mtume huoni kwamba alikuwa akipewa achague mambo mawili, anachagua lile jambo ambalo ni jepesi. Kama lile jepesi sio madhambi, kama lile jepesi itakuwa ni jambo la madhambi, Mtume anakaa nalo mbali. Lakini kama yote ni mambo ya kheri, mambo mazuri, basi jepesi ndo anachagua Mtume. Kwa dini ya Kiislamu hata katika kawaidu fiqhia tunaambiwa Ad-dinu mabniyun ala al-yusri, dini imejengeka katika wepesi. Maana katika miezi 12 umelazimishwa kufunga mwezi mmoja. Katika pesa zako milioni 40 ngapi umeambiwa utoe milioni 1 tu. Sijui kwenye wanyama kwa ng'ombe 30 umeambiwa utoe mmoja tena. Katika ngamia watano unatoa mbuzi mmoja kadha. Yani dini imesimamia katika wepesi jiddan jiddan jiddan. Faida nyingine anasema Ibn Abdul Barri, as-salatu ba'da siwaki afdalu minha qablahu, kuswali baada ya kupiga mswaki ni bora. Swala iliyoswaliwa baada ya kupiga mswaki ni bora kuliko swala ambayo mtu ameiswali wakati ya kupiga mswaki. Kuna maneno ya Auzai, kupiga mswaki ni nusu ya udhu, na maneno mengi katika Tuhfatul Ahwadhi, kitabu Tahara, babu majaa fi siwak. Kuna maneno mengi mengi, ameleta kauli za wanaokataa kupiga mswaki wakati wa swala na akaziradi na akarajiisha kwamba bado ni ibada kupiga mswaki wakati wa swala. Pia katika Aunul Maabud, kitabu Tahara, babu siwak, imekuja pale la amartuhum bisiwaki bitaakhiri lisha wa bisiwaki inda kulli sala, lao sikuhofia uzito ningewaamrisha kuichelewesha sala ya Isha na kupiga mswaki kila wanaposwali. Kwa hiyo leo tuishie hapo inshallah, watazamaji wetu wa Africa TV, na endeleeni kuangalia vipindi vya Africa TV, na utakutana nami inshallah katika kipindi kingine cha sherhe ya Bulughul Maram. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي